Msemaji wa CHADEMA Tumaini Makene amesema hawajapokea taarifa rasmi za kujiuzulu nafasi za uongozi katika chama hicho kwa mbunge wa Momba David Silinde. Akizungumza kwa simu na TBC Aridhio, Makene amesema taarifa hizo amezisikia ingawa bado hawajapata barua ambayo ni rasmi.
Kwanza na sisi tumeona mtandaoni, hicho ambacho natuuliza, tumeona mtandaoni, tumemsikia na kumtazama mtandaoni. Kwa hiyo ingawa tunajua kwamba wabunge wenzake ambao walimchagua kuwa katibu wao kufurahishwa na namna ambavyo walishindwa kama kiongozi kusimamia makubaliano ya chama ambayo wamekubaliana kujiweka kwa self isolation, kujiweka karantini kama sehemu ya mapambano muhimu ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo wabunge wenzake ambao walimchagua walioona wameshindwa kukubaliana kuongoza kama kiongozi kusimamia makubaliano hayo, alipata pressure kwamba ameshindwa kuwaongoza. Kwa hiyo akawa amemtaka kufanya uamuzi aliyosema kwenye mtandao. Kwa hiyo kwa sababu tumemwona tumesikia kutoka mtandaoni, tunasubiri taarifa rasmi ambayo amesema ameiandika ikifika ofisini, kwa maana chama kitakuwa na kitaweza kuzungumzia wakati huo ukiwa na taarifa kamili mezani au ofisini.
Hapo jana mbunge huyo wa Momba alinukuliwa na vyombo vya habari akisema anajivua nafasi zake kwa kukiuka amri ya mwenyekiti wa chama chake aliyewataka wabunge wa chama hicho kutoshiriki katika vikao vya bunge.